Wale nilisema mapema kabisa kwamba kususia, tunakususia chaguzi zilizotangazwa. Kila jambo litaamuliwa kwa mazingira yake. Na niseme jamani, tusizungumze mambo ya namna ya kuvuka mto wakati hatujafika mtoni. Tutakapofika mtoni tuta discuss how to cross the bridge, lakini kwa sasa hivi tukubali tu kwamba tumejitoa katika chaguzi 37, tunaelekeza nguvu zetu katika kukiuisha na kukijenga chama chetu. Hizi kelele za Chama cha Mapinduzi kuhusu nani CHADEMA, nani kakimbia, huyu kakimbia, huyu kakimbia, hazituondoi katika rail. Bado sisi ni very solid party, tuko very strong. Na niwaambie tu kwamba wanaofikiria kwamba kuhama kwa baadhi ya watu katika chama hiki basi kutakifanya chama kishindwe kwenda mbele, tambua kwamba kila anapoondoka diwani mmoja kuna wanachama kwa maelfu wanaingia CHADEMA. Kuna watu wengi kwenye street ambao wanaingia CHADEMA. Wale ambao wana moyo mwepesi wameshindwa kukabiliana na hizi siasa zenye changamoto hizi, tunawatakia heri huko wanakokwenda. Sisi tutaendelea, wako wanachama wengine wengi tutawaibua utakapofika uchaguzi mwingine ujao. Asanteni sana.
Nawashukuru sana, labda niwape tu update ya mwandishi mwenzenu Tumaini Makene. Bado jeshi la polisi linamshikilia, yuko kituo cha polisi Kati tangu jana asubuhi. Mawakili wamekwenda, polisi wamesema bado wanaendelea kumshikilia, wanachunguza kitu kinachoitwa chademablog.com ambayo imesajiliwa na wanachama wetu wanaoishi diaspora. Wanataka Makene atoe hizo taarifa ambazo hana, kwa sababu sio yeye aliyesajili. Kwa hiyo bado yuko kituo cha polisi Central, na nitaomba waandishi kama mnaweza kupita pale. Huyu ni mwandishi mwenzenu, mfuatilie huko polisi ni kwa nini bado wanaendelea kumshikilia mpaka muda huu tangu jana saa 5 asubuhi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, tukiwaalika tena karibuni sana.